Haya, sasa wewe askari, wachana na hao wananchi, wao ni watu wakuja karibu na hapa. Basi Bumala hamjambo, Bumala hamjambo, Butula mulembe, mulembe handi, muli moyo, muli baramu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Haya, wewe weka hii nini yako chini kidogo, weka chini ye barua yako kidogo chini. Basi wangwana wa Butula, wangwana wa Bumala, watu wa Busia, mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Busia kwa mara nyingine tena. Vile mumesikia, mimi nimekuwa hapa the whole week, sawa sawa, na nimekuja hapa kwa mambo ya maendeleo ya Busia na Western, sawa sawa, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Kuna mambo matatu ya muhimu nilisema kwa Busia hii. Kwanza, nyinyi ni watu wa bidii, munatusaidia kulisha Kenya. Hapa Bunyala ndio tunapata mchele ya kulisha Wakenya Busia na Kenya ile ingine. Na kwa sababu ya bidii yenu tulisema ya kwamba hatutaki mafuriko iharibu mali ya wananchi ama mashamba ya wananchi hapa Bunyala, si ni kweli? Na tukaweka pesa ya serikali. Awamu ya kwanza tuliweka bilioni 4, tukatengeneza ile kanal kilomita 22. Hiyo pesa haikutosha. Mwaka uliopita nikaenda nikatafuta pesa ingine, kwa sababu lazima tukamilishe ile mradi ya Bunyala, ndio tuhakikisha kwamba mnatusaidia kuzalisha mchele, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Sasa sikizeni watu wa Busia. Si hapa ni katikati ya Busia na Siaya. Ile mradi ya Bunyala ekari 10,000 iko Siaya, ekari 20,000 iko Busia. Si namna hiyo? Sasa mnisikize. Tumetafuta pesa ya serikali, tumepata bilioni 2,900,000, na hiyo pesa nilikuja kuanzisha Jumatatu. Tutatengeneza kanal ile iliyobaki kilomita 9, tuweke secondary canal, tuweke tertiary canal. Hiyo ekari 20,000 mtumie kuzalisha mchele, muuze, muweke pesa kwa mfuko yenu na munisaidie kulisha Wakenya, tuache aibu ya njaa. Tuko pamoja jameni? Nasikizeni, hiyo mradi imeendelea karibu miaka 10 kwa sababu ya watu kuzembea kazini. Sasa ile bilioni 3,900,000 nimeleta Jumatatu. Nimemwambia contractor, sikizeni vizuri, kwa sababu tunataka tuelewane, ndio munisaidie kusupervise hii watu. Nimemwambia contractor, nimemwambia waziri anayehusika na wale wote ambao wanahusika ya kwamba hatutaki hiyo mradi ipite mwezi wa 11. By November this year, hiyo mradi ambayo tumengojea karibu miaka 10, this year by November hiyo mradi itakuwa imekamilika, maji itakuwa imefika kwa mashamba yenu na mafuriko itakuwa imekoma. Ama namna gani jameni? Si ni kweli? Si ndivyo mnataka? Wakati tumesema tunataka wananchi wakuwe pesa mfukoni, ni kwa sababu hiyo. Tunataka hii mchele, vile tumefanya kule Mwea, tumeongeza ekari 20,000 Mwea. Tunataka kuongeza ekari 30,000 hapa Bunyala, 10,000 in Siaya and 20,000 here in Busia. Nyinyi mko tayari tuende hiyo safari? Sikizeni. Na mimi nimesema I will be here. Si mnasikia vizuri? Na mnikumbushe, mimi nitakuwa hapa kabla ya Novemba na hiyo program iwe imekamilika. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa jana tena, nilikuwa hapa Monday, jana nilikuwa hapa tena jana. Jana nilikuwa pale kwa ile program ambayo niliwaeleza. I told you Tutajenga export processing zone Busia. Kenya iko export processing zone mahali mbili peke yake. Iko kule Mombasa na iko ingine Athi River. Ya tatu tumesema tunajenga hapa Busia. Mimi nilikuwa pale jana. Tayari tumeweka milioni 15 na hiyo export processing zone itakamilika kabla ya June this year. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Mkienda pale mtaona ile kazi inaendelea. Na ni kwa sababu hatutaki vijana wa kutoka hapa waende watafute kazi tena Nairobi. Tunataka ile kazi inatafutwa Nairobi ipatikane hapa Busia. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Sikizeni. Pia pale ile shamba ya Nasewa. Nyinyi mnajua hiyo shamba ya Nasewa imekuwa hapo karibu miaka 20. Ilikuwa inabebwa na msitu. Lakini sasa nimebadilisha. Pale tutaweka viwanda viwili. Tunaweka export processing zone ambayo tunajenga. Tunaweka county aggregation and industrial park ambayo inaendelea tena kujengwa. Both of them, they will be complete before June this year. Ndio nyinyi kama vijana wa Busia na vijana wa Kenya muweze kupata kupangiwa ajira pale, tuondoe mambo ya umaskini sehemu hii na mazao yenu ya shambani vile vile ipate mahali ya kufanyiwa value addition, kufanya agro processing, ndio tuweze kuwapatia nafasi ya kupeleka mazao yenu sokoni, either soko ya Kenya ama soko ya kimataifa. Nyinyi mnanielewa watu wa Bumala? Na ndio nilikuwa kule jana. Jana vile vile nilikuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Nyinyi mnajua sio watu wote wamepata stima kwao. Si ni kweli? Si bado kuna wengi hawana stima nyumbani? Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni. Sawa? Jana nimekuja hapa, niko na contractors, tuko na pesa bilioni 1, tunataka kuunganisha watu 20,000 wa Busia kwa stima between now and December this year. Hiyo mpango nimeanza jana. Gavana anajua, wabunge wenu wa Yula hapa anajua, wabunge wale wengine wa Busia wote wanajua, na kila mmoja wao tumemwambia atutafutie mahali bado kuna giza, mahali bado stima haijafika, ndio tufikishe stima, tuweke mwangaza, ndio shetani atoroke. Ama namna gani? Sasa niwaulize, si nyinyi mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Tukiweka taa hii mahali shetani atahama, atawacha kuwasumbua. Ama namna gani? Sawa. Sasa hiyo mpango imeanza jana. Nyinyi kama wananchi, sawa sawa, mtanisaidia kusupervise hii kazi, kwa sababu na nimesema hiyo miradi yote, kama ni mradi ya stima, kama ni mradi ya maji, kama ni mradi ya ile county aggregation, kama ile PZ zone, vijana wa hapa ndio wataendesha hiyo kazi. Sawa sawa, tuko pamoja. Leo mimi nimefika hapa Bumala. Hii Bumala ni town yangu. Mimi nimelala kwa hii hoteli ya Oyula hapa mara nyingi, si ndio? Wakati sijakuwa rais nilikuwa nalala hapa. Sasa sijui kwa nini mmeniambia nisilale hapa siku hizi. Mimi nilikuwa nalala hapa kwa hii hoteli hii ya Oyula hapa, si namna hiyo? Na hii town ya Bumala ni town ya muhimu sana, si ni kweli? Na mnajua hii soko mliahidiwa tangu 1970. Nasikia hata Oloitiptip alikuja kuweka foundation stone mpaka akakufa haijajengwa, si ni kweli? Sasa hii soko, sawa sawa, tumewapatia milioni 230 ya kujenga soko ya Bumala, sawa. Na hii soko ya Bumala, munisikize vizuri, hii soko ya Bumala mimi nimemwambia contractor, na contractor ni mrembo mwingine yako hapa. Huyu wewe simama hapa, kuja simama hapa, kuja simama hapo.
Simama hapo wewe mrembo. Unaona huyo mrembo huyo? Huyo ndio contractor. Sasa nyinyi sikizeni. Huyu mrembo amekuja kujenga soko. Msimupangie mambo ingine. Huyu amekuja kujenga soko. Mnanielewa? Tunaelewana? Na nimemwambia huyu mrembo kabla ya Disemba mimi nitakuwa hapa kuja kufungua hii soko ikiwa imekamilika. Na pia tumemwambia vile vile hakuna watu wanatoka Kisumu, Eldoret ama huko Bungoma. Wale watu watafanya kazi hii ya hapa ni vijana wa hapa Bumala na vijana wa hapa Busia. Umesikia wewe mama contractor? Eh? Sawa sawa. Sawa sawa. Bas sikizeni. Tumeelewana jameni? Sisi wote na hii soko tunajenga hapa sio ya peke yake. Tunajenga soko ingine pale Butula. Tunajenga soko ingine hapa Korinda. Tunajenga soko ingine pale Mungatsi. Tumeweka soko ingine pale Nambale. Tumeweka soko ingine sio Port hapa chini. Tumeweka soko ingine pale Malaba. Tumeweka soko ingine mpaka Angurai. Soko tunajenga hapa Busia ni soko 11 mpya ambayo itasaidia wananchi. Ile mazao mnatoka shambani, mnatoa shambani isiharibike tena. Mulete hapa sokoni, hapa tutakuwa na cold room, hapa tutakuwa na storage. Mnaweza kuuza mali yenu bila ya kuhangaishwa na vile itaharibika, kwa sababu mboga ikibaki mnaweza kuweka kwa cold room ndio muweze kuuza siku inayofuata na siku inayofuata bila ya mambo yenu kuharibika. Tumeelewana jameni? Watu wa Busia tumeelewana? So hii soko tunajenga hapa, ile ingine ya pale Butula tutakuja kuanzisha, ile ya Korinda tunataka kuendelea nayo, na zile zingine zote soko 11 tumewapatia karibu shilingi bilioni 1 ya kufanya hiyo kazi yote. Tumeelewana jameni? Eh? Vile vile hapa Busia tunataka kujenga nyumba 4,000 kwa awamu ya kwanza. Pale Funyula program imeanza. Hapa Busia Town tumetangaza. Pale kwa Special Economic Zone tumetangaza nyumba 2,000. Nyinyi vijana wa hapa Busia, hiyo nyumba 5,000 inahitaji vijana zaidi ya 6,000 wa kufanya kazi kwa hiyo mpango. Nyinyi vijana wa Butula mko tayari ama mko namna gani? Vijana mko tayari? Sikiza, kama wewe ni engineer, ama wewe ni architect, ama wewe ni plumber, ama wewe ni carpenter, ama wewe ni mason, ama wewe ni electrician, ama wewe ni mtu ya mkono, pale iko kazi yako, enda ujipange. Na usikae nyumbani ati unangojea. Ujipange. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaeleze, mbali na hii mipango yote, pia tumesema watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Na ndio sababu serikali ya Kenya tumeajiri walimu wapya 76,000 ili kila mtoto wa Kenya bila ya kujali mzazi ako na uwezo wa kiasi gani, wanaweza kuenda watoto waende shuleni tuwasomeshe. Na nimesema wale watoto wa kutoka jamii maskini wakienda TVET, wakienda university, tutawalipia 95% bursary, ndio watoto wa kila Mkenya wapate nafasi ya kusoma. Jameni, ama namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana? Na hiyo ndio mtaratara ama mpango nimeweka. Na mimi nawauliza jameni, tuungane, tushirikiane, tupeleke Kenya yetu mbele pamoja. Mimi vile vile nataka niwaulize, mimi najua ya kwamba watu wengi bado wanaenda hospitalini, wanauza mali yao, wanauza mashamba yao, wanauza ng'ombe zao kwenda kulipa bili ya hospitali. Harambee inafanywa kulia, kushoto, mbele na nyuma. Ni kweli ama si kweli? Sasa kukomesha hiyo mambo ya kufanywa harambee kila siku, kukomesha wananchi ambao wanauza mali yao kulipa gharama ya hospitali, tumeweka mfumo mpya wa mambo ya afya ambayo tunataka kila Mkenya Bila kujali ako na uwezo wa kiasi gani, aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa ama bila ya kuuza mali yao. Ile mimi nawauliza nyinyi wananchi, sawa sawa, watu wa Bumala mnanisikia? Ile mimi nawauliza nyinyi, kila mmoja wetu ujisajili, uende ujiandikishe, useme mimi ni fulani, mimi niko na watoto wawili, watoto ndio hawa, ndio tuweze kupanga mambo yako ya afya. Ukienda hospitalini tujue inahitajika madaktari wangapi, tujue inahitajika equipment kiasi gani, tujue mnahitaji ile maneno ya madawa kiasi gani, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wanapata matibabu. Pale nyuma mambo ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe unafanya kazi, uko na payslip ama wewe uko na uwezo. Mimi niwaulize watu wa Bumala, watu wako na uwezo na kazi peke yao ndio wanakuwa wagonjwa? Si kila mtu anaweza kuwa mgonjwa? Ndio tumesema we must have a healthcare system and healthcare infrastructure that supports all citizens irrespective of their financial status. Tumeelewana? Wewe ujisajili. Wale wako na uwezo kama mimi tutalipa. Wewe ambaye huna uwezo, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mtu aende hospitali. Level 1, level 2, level 3 ni free of charge. Level 4 kwenda mbele, kila mmoja wetu either mwenye uwezo atalipa, mwenye hana uwezo serikali itakulipia. Ndio sote tuwe sawa. Nyinyi watu wa Bumala mtajisajili ama mnangojea? Mshajisajili? Hebu nione wale wamejiandikisha nione. Yaani muko na rada kiasi hii? Mko chonjo sana. Pongezi. Sasa niulize nyinyi, na hao watu wengine hawajajisajili wanangojea nani? Mnangojea Yesu arudi ama mnangojea nini? Mtajisajili? Mtajiandikisha? Mjiandikishe ndio tuweze kupangana mambo ya matibabu, tupange mambo ya elimu, tupange mambo ya barabara, na mimi nitarudi hapa kwa mambo ya barabara zenu. Tumekubaliana jameni? Kuna vile tumekubaliana na hawa viongozi wenu, kutoka huyu governor Bwana Otuoma, mjumbe wenu hapa Bwana Oyula na wabunge wale wengine, tumekubaliana vile tutapanga mambo yenu ya mabarabara katika Busia County. Watu wa Busia tumekubaliana. Mwisho, sikizeni my friends. Mimi nilikuja nikasimama pale nikaomba kura ama namna gani? Lakini nyinyi mlinipimia sana. Bana, no, no, no. Bana hiyo. Yaani okay. Sasa sikizeni. Sasa sikizeni. Sawa sawa. Sasa sikizeni. Sasa sisi tumesema hivi. Mimi na Mheshimiwa Prime Minister Agwambo tumekubaliana, si ndio, ya kwamba mambo ya siasa ya kugawana, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kutenga Wakenya wengine, hiyo siasa tuweke kikomo. Na ndio sababu mumeona nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze tutembee pamoja, tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya pamoja. Ndio Kenya hii tusiwe na chuki, tusiwe na mambo ya kugawana, tushirikiane pamoja, ndio tuweze kushughulika kujenga soko kama hii, tupange mambo ya elimu, tupange mambo ya matibabu, tuongeze stima, tupange yale mambo mengine, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Jameni, watu wa Bumala, mimi nawauliza, mnatuunga mkono tuungane ama mnataka tutengane? Tuungane. Mnasema tushirikiane? Hebu nione wala anasema tunashirikiane. Sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Na nyinyi msijali, kwa sababu viongozi wale ambao hawaamini umoja wa Kenya, wale viongozi wa ubinafsi wanaoendeshwa na ufisadi, wale wa ukabila, wale ambao wako na chuki, wale wa migawanyiko, hawatapata nafasi katika Kenya hii na hatutawaruhusu wagawanye Kenya kwa misingi ya kikabila.
Because they have nothing to offer except for their selfish and mambo yao ambayo haiendi mahali popote. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Mnasema tuungane, tuache ukabila, tuache chuki, tuache ubinafsi, tuungane, tupeleke Kenya yetu mbele. Hapo ndio mimi niko, si ndio? Hapo ndio mimi niko. Na nishawaambia wale watu matapeli wale. Kuna watu matapeli ambao walikuwa na kazi kubwa kubwa wakashindwa because of incompetence, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Ati wanaenda pale wanatupatia lecture. Mnatupatia lecture kama nani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana. Wasituletee. Tunaelewana? Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha Kenya hii, na Wakenya wote wajivunie kwamba ni Wakenya, na tupange mambo ya masomo ya watoto wetu, tupange mambo ya kuunda barabara, kuhakikisha kwamba watu wako na mambo ya afya, tuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, tuondoe umaskini, tujenge uchumi, Kenya isonge mbele. Tumeelewana watu wa Busia? Mnasema tuungane, tembee pamoja. Sasa nyinyi, si mimi nilishindana na Agwambo, lakini leo sapota mkubwa ya Agwambo aende AU. Si kura yangu ndio mimi nitaweka ya kwanza Agwambo apate hiyo kiti, kwa sababu Raila Odinga ni mmoja wetu. Raila Odinga ni Mkenya mwenzetu. Raila Odinga ni kiongozi ambaye anajulikana Kenya hii, na kwa sababu anatafuta nafasi ya kuchangia katika uongozi wa bara letu la Afrika, Kenya ikiweko ndani, sisi hatuna budi ya kumuombea, kumuunga mkono. Nitampigia kura ndio Kenya iweze kufaulu na kuchangia katika kuendesha mambo ya Afrika mbele. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? So waulile, tumeelewana, tutembee pamoja, tuunganishe Kenya. Mimi nataka wale wako Nairobi wajue tumesema tunaunganisha Kenya. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya hii tutembee pamoja? Bas, namna hiyo. Hapa niko na